Hujambo na karibu katika kipindi hiki cha Jifunze Kiswahili na Benardine. Katika kipindi hiki tunaangazia uakifishaji, matumizi mbalimbali ya alama za uakifishaji. Kabla ya kuangazia alama za uakifishaji, tuanze kwa kuangazia maana ya uakifishaji. Je, kuakifisha ama uakifishaji ni nini? Ni hali inayoshughulikia alama zinazotumiwa kisarufi kuleta maana ipasavyo, kurahisisha usomaji, kuongea na hivyo kusababisha neno au sentensi kufahamika vyema. Je, matumizi ya alama za uakifishaji ni zipi? Tuanze kwa alama ya kwanza, nukta au kitone au kituo. Hutumiwa kuonyesha maneno yaliyofupishwa, mfano daktari, mheshimiwa, sanduku la posta. Pia hutumiwa mwishoni mwa sentensi kuonyesha hoja imekamilika, mfano Sami alifika salama, nukta. Hutumiwa kuonyesha mgao wa pesa, mfano shilingi 70 kisha nukta senti 30 au shilingi 3 na senti 6. Mwisho hutumiwa kuandika tarehe ambapo hutenganisha siku, mwezi na mwaka. Mfano tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka wa 2016. Alama inayofuata ni ritifaa au kibainishi. Hutumika katika uandishi wa ving'ong'o ili kuyatofautisha maneno kimatamshi. Mfano ng'ara, ng'oa. Hutumika vilevile kuonyesha kudondoshwa kwa herufi katika neno hasa katika mashairi. Mfano nikaenda, tawasifu badala ya nitawasifu, tutawasifu ama watawasifu. Kisha tuna nukta mkato au nusu koloni. Hutumiwa kutenganisha sentensi ndefu sana. Huonyesha kituo au kipumuo. Mfano nilijiuliza maswali mbalimbali kuhusu chanzo cha yeye kuachishwa kazi, lakini sikupata jawabu kwa sababu sikuona kosa katika utendakazi wake. Hutumiwa kuunganisha sentensi, mfano subira huvuta heri. Kisha nukta pacha au nukta mbili au koloni hutumiwa kuorodhesha maneno. Mfano baba alimwambia alete kalamu, vitabu, chaki na wembe. Hutumiwa kutenganisha saa, dakika na sekunde. Mfano saa 6 dakika 35 sekunde 4. Hutumiwa vile vile kuonyesha maneno ya msemaji badala ya kutumia alama za kunukuu. Mfano, nilipokutana naye nilitaka kujua ni kwa nini amepotea hivyo. Alipenduka na kusema nukta pacha, nilikuwa nimetekwa nyara. Hutumika kutenganisha wahusika katika tamthilia. Mfano, Mwelusi, naliona janga likija kwa kasi mno. Batu, lipi hilo? Kisha tuna mkato au mkwaju, hutumika badala ya au. Mfano bwana au bi au profesa. Hutumika katika nambari za kumbukumbu. Mfano ref 13 kisha mkwaju 7. Hutumika katika kutenganisha tarehe, mwezi na siku. Mfano tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka wa 2016. Kisha tuna nukta za dukuduku, hutumika kuonyesha kuwa neno lililoachwa laweza kuwa la matusi au la aibu kwa njia ya kuonyesha adhabu kwa lugha. Mfano utingo yule alitutusi nukta dukuduku, nilishangaa sana. Pia huonyesha kuwa kuna usemi au maneno yaliyokatwa kabla ya kukamilika. Nilipoamka asubuhi nukta dukuduku. Kisha tuna alama za mabano na parandesi ambazo mara nyingi huwa na matumizi ambayo yanakaribiana. Hutumika kufungia nambari au herufi za orodha. Mfano A3. Hutumika katika tamthilia ili kufungia maandishi au maelezo ya jukwani. Mfano Natalia akitembea kisha siamini ananifanyia haya. Hutumika kueleza mambo fulani yasiyo ya lazima katika sentensi lakini huwa na maana kutegemea na muktadha husika. Alipokuwa akirudi nyumbani alikutana na vijana wawili. Walikuwa wanashikana mikono. Alijifanya hajawaona na kwenda zake. Kisha alama za usemi au za kunukuu hutumika katika uandishi wa hotuba hasa mwanzoni na mwishoni mwa hotuba. Hutumika pia katika usemi halisi ambapo maneno yaliyosemwa hunukuliwa. Mfano mama alisema, nitaenda kwenye karamu kesho. Hutumika wakati neno la lugha tofauti linatumiwa katika lugha tofauti. Mfano, Tuliandaliwa indumbu tulipoenda eneo la magharibi. Hutumiwa kusisitiza maneno katika sentensi au kifungu. Mfano, ukija kwenye karamu hakikisha umevalia rinda refu nyeusi. Kisha tuna kistari kifupi ambapo hutumika katika uandishi wa tarehe. Hutumika vile vile kuunganisha sentensi mbili ambapo sentensi ya pili huwa ufafanuzi wa sentensi ya kwanza. Mfano, haya maeneo maji hushinda yamepotea kila siku. Kistari kifupi, mifereji ya kupitishia maji ilikuwa imepasuka. Mwisho hutumiwa mwanzoni mwa maneno kuonyesha kuwa kiambishi kinahitajika pale mwanzoni. Mfano, kistari kifupi P, kistari kifupi ngineo, kistari kifupi eusi. Kisha tuna kipumuo, koma au mkato. Huonyesha kupumzika kwa muda mfupi wakati wa kusoma. Hutumika katika kutenganisha orodha ya vitu mbalimbali. Mfano, alinunua nyanya, vitunguu, mafuta na mboga. Koma vilevile hutumika katika uandishi wa anwani za barua, kutenganisha sentensi ambazo zingesababisha matatizo kuelewa kuzisoma kwa ujumla. Mfano, badala ya mamia, maelfu waliowasili. Hutumiwa baada ya baadhi ya vihusishi, haswa kuuliza. Mfano, je, ni yeye kweli? Hutumika katika tarakimu. Mfano, 356,678. Kisha herufi kubwa hutumika mwanzoni mwa sentensi baada ya nukta au alama ya mshangao au kiulizio kuonyesha sentensi inayofuata hujitegemea. Mwanzoni mwa majina ya nomino za kipekee, mfano majina ya watu, vyeo, mahali, miezi, siku za juma na sikukuu. Utaziandika kwa kuanza kwa herufi kubwa. Kusisitiza jambo katika sentensi, mfano alitaka kujua chanzo, kisha herufi kubwa cha mgomo. Kuonyesha anwani za filamu kama Gamba la Nyoka, vitabu. Kisha hutumika katika ufupisho wa maneno, mfano sanduku la posta, chama cha ODM, shirika la UNEP. Mwisho herufi ndogo hutumika katika maandishi isipokuwa pale ambapo sentensi mpya inapoanza au nomino za pekee. Asante sana kwa kunisikiza. Tafadhali subscribe kwa kubonyeza kidude kilichopo pale chini kwenye video kinachosema subscribe ili uzidi kujifunza mengi. Asante, tafadhali, tafadhali subscribe.